Tusalimiane namna hii. Amen. Bwana Yesu, kwa mara nyingine tena tunanyenyekea kwako, tukijihesabu sisi kama mabalozi wa ufalme usiotikiswa wala kutetemeshwa, ufalme uliojaa uweza na nguvu, ufalme ambao wote unapotokea falme zingine zote zinanyamaza kimya, na wafalme wa hizo falme wanainama mbele ya huu mfalme wa huu ufalme ambao uko juu ya hizi falme zingine zote, Mfalme Yesu Kristo. Baba, ninajua mahali hapa, my Father, falme zingine zote zimewekwa chini ya mamlaka ya ufalme wako. Ninajua, my Father, all the kingdoms, principalities and strongholds haziwezi kustahimili kusimama katika uwepo wako. Wafuga majini, my Father, ninajua wanataka kubadilisha profession, badala ya kufuga majini waanze kufuga kuku wa mayai na kuku wa nyama, kwa sababu hiyo biashara ya kufuga majini imepitwa na wakati, kwa sababu watakapoyatuma yatakataa, yanaweza kuwaletea shida wao wenyewe. My Father, tunakufurahia kwa sababu mimba za watu hazitaharibiwa tena, wala biashara za watu hazitakufa tena, wala watu hawatakufa kabla wakati wao tena, maana wewe Yesu Kristo umetamalaki mahali hapa, na popote ulipo, my Father, wewe unafanya yasiyo kuwa ya kawaida, na ni wakati na majira yako sahihi, my God, kudhihirisha uweza na nguvu na mamlaka ya ufalme wako, my God. Asante kwa neema yako, asante kwa huruma yako. Mahali lipo madhabahu yako, madhabahu zingine zinabomoka, madhabahu zingine zinaharibiwa, madhabahu zingine zinashushwa, madhabahu zingine zinasambaratika. Imeinuliwa yako juu, my Father, zingine zote zimeshushwa kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Acha jioni ya leo ijulikane uko Mungu aliye hai, unasikia maombi ya watoto wako na kuyajibu sawasawa na walivyoomba. Asante Yesu Kristo. Baba, acha iwekwe aibu katika ufalme wa shetani na iwekwe heshima katika ufalme wako. Isikike milio katika kambi ya pili, isikike shangwe katika kambi ya Waebrania leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, asante kwa hii fursa. Ai, asante. Wakati wengine wanataja majina mengine, sisi tunataja jina lako Yesu. Tutataja jina lako Yesu kuliko tunavyotaja korona. Tutataja jina lako Yesu kuliko tunavyotaja ukimwi. Tutataja jina lako Yesu kuliko tunavyotaja kansa. Tutataja jina lako Yesu kuliko tunavyotaja umaskini. Tutataja jina lako Yesu kuliko tunavyotaja magonjwa. Maana hilo limeinuliwa kuliko majina mengine yote, na likitajwa kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Jehova. Pokea sifa Mungu, na utukuzwe peke yako, liadhimishwe jina lako, lihimidiwe jina lako. Tunakubariki jioni ya leo.